Mambo salama.
Habari. Hongereni kwa mchezo mzuri wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports.
Zai Zai niwashie.
Mmefanikiwa kuondoka na kombe. Tuambie ilikuwaje, lakini pia fursa ambayo mmeipata na namna ambavyo mmetizama kikosi cha Young Africans hapo jana.
Kwanza alhamdulillah tulimaliza mechi salama na vile vile tumerudi nyumbani salama. Ilikuwa mechi nzuri, mechi nzuri kwa kipimo ambacho kilitokana na mazoezi ambayo tayari tumeshayaanza. Sisi nadhani tuna mazoezi kama ya siku 9 au 10 tu ambayo tulikuwa tumeyafanya. Lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, tumepata ushindi. Tumerudi tena nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya.
Mnawaambiaje mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho mmekifanyia kazi kwa maana ya usajili ambao mmeufanya? Na jana baadhi ya nyota wameanza kuonyesha wakina Andrew Boyeli, Chikola, lakini pia na wengineo wengi.
Waendelee tu kuisupport timu yao. Sasa kwa sasa hivi tuseme maandalizi ndio yameshika kasi. Kwa hiyo tunaenda kujiandaa vizuri zaidi kwa ajili ya mechi ya Ngao ya Jamii kwa ajili ya ufunguzi wa msimu mpya unaoanza. Kwa hiyo nadhani tutafanya vizuri kwenye hiyo mechi inshallah.
Ikiwa mnakwenda kujiandaa na ufunguzi wa mechi ya Ngao ya Jamii, tutegemee kuona Young Africans wakiweka kambi hapa hapa Tanzania ama mtatoka nje kidogo?
Yanga ni ile ile na sisi mazoezi yetu, lakini tulikuwa tuna program moja kwa ajili ya nje ya nchi, ila nadhani kutokana na ufinyu wa ratiba ulivyo, sina uhakika nini kitakachofuatia. Nadhani tutatoa taarifa kuanzia Jumatatu, lakini mwisho wa siku maandalizi yetu yanaendelea kwa ajili ya msimu mpya.
Kuna lolote mara baada ya kujua kwamba Ngao ya Jamii mnakutana na mnyama kwa mara nyingine?
Sisi maandalizi yetu yanaendelea kama kawaida. Itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu nao lazima watakuja kujiuliza, lakini ukumbuke ni kwamba Young African ni ile ile. Ile ile kwenye kupambana kwake ni kule kule. Mwisho wa siku naamini kabisa tutapata matokeo.
Shukrani.
Mjumbe, mjumbe, afisa habari wa Yanga wiki iliyopita alizungumzia swala la Yanga Day, siku ya mwananchi kuto kuwepo msimu huu.
Asanteni sana.
Nyinyi kama kamati tendaji sasa ya Yanga African alisema mkikaa mtakuja kutupa jibu kwa waandishi na wanachama. Yanga Day, siku ya mwananchi itakuwepo msimu huu au kama alivyosema msemaji kuto kuwepo?
Tumetoka kwenye safari ndio tumeingia sasa hivi, kwa hiyo vikao vinakuja. Nadhani kuanzia Jumatatu mtapewa taarifa. Asanteni sana.
Asante Malum.